Shosti, mwaka huu ni wa kufosi, mi lazima nijenge.
Wewe huyo uliyezoea kudanga usiku na mchana utajenga? Umalaya ukuachie kabisa. Shogangu, umekosa la kuzungumza, labda ungeniambia lingine.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza, shoga yangu. Wewe zungumzaga hivyo hivyo tu, lakini nimekuambia mwaka huu lazima nijenge, hata kama nyumba itakuwa ya vyumba viwili, lakini lazima, amini hivyo.
Sasa acha nikupe siri moja ndugu yangu. Ukitaka kufanya jambo lako la maendeleo, usipende kutangaza, usipende kusimulia. Fanya jambo lako likikamilika au likiwa linafanyika, watu wataona wenyewe. Hamna haja hapa leo hii unanisimulia, oh, mwaka huu lazima nijenge. Haya, mwaka unaisha, hata kiwanja huna. Si aibu tu hizo? Mimi nikwambie tu, ukitaka kufanya maendeleo, jifunze kuwa kimya. Acha kile unachofanya kizungumze chenyewe. Ina maana ukijenga wewe nyumba yako, siku moja ukanikaribisha, shoga yangu, karibu nyumbani kwangu, nitaiona tu na nitajua shoga yangu kumbe amepambana amejenga. Lakini kusimulia simulia sio nzuri.
Kati ya siku ambazo umeongea pointi shoga yangu ni leo. Umeongea pointi sana. Sikupingi katika hilo, lakini wewe si shoga yangu ndio maana nimekuambia. Wewe unadhani nitamtangazia kila mtu? Nimekuambia wewe tu kwa sababu ni shoga yangu. Sio kwamba ndo nitaambia kila mtu, nimsimulie kila mtu, oh, mwaka huu nataka kujenga. Ni wewe tu nimekuambia. Hata hamna mwingine anayejua zaidi yako.
Sasa haijalishi mimi ni shoga yako, haijalishi mimi ni nani. Ndugu yangu, kama hujui, anayerudisha maendeleo ya mtu mwingine nyuma sio mtu kutoka mbali. Ni hao hao marafiki zake wa karibu, ni hao hao mashoga hao, yaani hao hao ambao unahisi ndo watu wako wa karibu, hao ndo watakurudisha nyuma. Ndio maana nikakupa ushauri wangu, ukiona unafanya ishu yako fanya kimya kimya, acha yenyewe ije izungumze. Usiseme oh, wewe ni shoga yangu, aya leo hii umeniambia mimi naanza kupata wivu, ndo naanza kukukwamisha. Kama hujui, marafiki ndo wanakukwamisha. Unamwambia rafiki, basi anakuwa na roho ya chuki, roho ya wivu, anaanza kuwaza huyu mtu nifanye nini ili asifanikishe jambo lake. Ndio maana unaambiwa jifunze kuwa msiri.
Nimekuelewa ndugu yangu na nimejifunza kitu katika hili. Kiukweli siku zote tu huwa tunapiga stori za hapa na pale, lakini leo nimezungumza mambo mengi ya msingi ambayo yatanijenga na yatanisaidia. Huu mdomo mdomo huu inabidi niupunguze. Mimi najua kutangaza tangaza hii labda ndo sifa, lakini nimegundua kwamba sio vizuri kusema sema kila kitu, na ni vizuri zaidi kitu kikaja kuzungumza chenyewe baadaye kama unavyosema shoga yangu. Asante, nashukuru sana kwa ushauri wako. Yaani leo umezungumza mambo mazuri sana.
Nami nafurahi kusikia umejifunza kitu kutoka kwangu. Tuendelee kushirikiana, kushikamana na kusaidiana shoga yangu. Sio kwamba nimekuambia usiwe unatoa siri zako ndio mazoea yaishe kabisa. Hapana. Yaani mambo yako ya msingi ya msingi ya msingi ambayo unataka kuyafanya, unajua kabisa hili jambo bado sijalifanya, usipende kulisema. Lakini stori nyingine hizi za kawaida za kwenye maisha tupige kama kawaida.